Bwana asifiwe sana, ndugu ambao mnatufuatilia na kutusikiliza katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi ambavyo vinakuja kwenu toka hapa kanisa la Gilgali iliyoko Pasiansi hapa Mwanza. Naomba niwasalimu asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ni Askofu Eliab Sentozi, na asubuhi ya leo nataka kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo na kutuongoza katika siku ya leo. Utapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 35 mpaka mstari wa 43. Biblia inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ambao nataka kuongea katika asubuhi ya leo una kichwa kinachosema mabadiliko hayaletwi na fursa pana, bali mtazamo mpya. Mabadiliko hayaletwi na fursa pana au hayaletwi na upana wa fursa, bali mtazamo mpya. Kristo Yesu asifiwe. Jambo nataka kusema asubuhi ya leo katika maandiko haya ni kwamba mambo haya mawili yalihitajika na yalipatikana, na Bartimayo alikuwa na umuhimu wa kujua anachotaka na kwa hiyo kipi achague. Upana wa fursa ulikuwa wa wazi, lakini pia kulikuwa na hitaji la kupata mtazamo mpya ili apate mabadiliko au kupata fursa mpya, kutumia fursa pana ili apate mabadiliko au mtazamo mpya ili aweze pia kupata mabadiliko ya maisha yake. Na mambo haya mawili, yani upana wa fursa na mtazamo mpya, hayana uzito unaolingana, isipokuwa kimoja kinakitegemea kingine. Fursa pana haiwezi kuzaa mtazamo mpya, lakini mtazamo mpya unaweza kuzaa fursa pana. Kuona fursa pana hakuwezi kuwepo kwa fursa pana au kuongezeka kwa ukubwa au upana wa fursa hakuwezi kumpa mtu mtazamo mpya. Lakini mtu akiwa na mtazamo mpya anaweza akapata uwezo mkubwa wa kujiongezea fursa au wa kuziona fursa pana. Mtu akiwa na mtazamo mpya, akipata mtazamo mpya, anaweza yeye mwenyewe akajiongezea fursa, au kama kuna fursa nyingi zipo, anaweza akaongeza upeo wake wa kuziona akipata mtazamo mpya. Lakini fursa nyingi zaweza kuwepo, mtu akiwa bado ana mtazamo wa kwanza wa zamani, anaweza asizione, achilia mbali kwamba hana uwezo kabisa hata wa kutengeneza au kujitengenezea au kujiongezea fursa.
Kwa hiyo kimoja kinakitegemea kingine na kingine hakikitegemei kile cha pili. Kwa maana hiyo kimoja kinaweza kuzaa kingine na kile cha kwanza hakiwezi kuzaa hicho cha pili. Bila shaka wasikilizaji na watazamaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi mmeweza kunielewa katika hilo ambalo nimelisema, hasa hasa napoweka utangulizi wa kile ninachotaka kukiongea. Mahali hapa kulikuwa na mtu ambaye Biblia inasema alikuwa ombaomba, ombaomba wa muda mrefu bila shaka. Na huyu ombaomba ana mazingira yaliyompelekea kuwa ombaomba. Mazingira hayo maadamu hayajabadilika, asingeweza kukoma kuwa ombaomba. Hayo mazingira yaliyomfanya kuwa ombaomba au ile hali iliyomfanya kuwa ombaomba, kama haitabadilika, hatafanikiwa kabisa kukoma kuwa ombaomba. Lakini hali hiyo iliyomfanya kuwa ombaomba ikitokea ikabadilika, anaweza akakoma kuwa ombaomba. Kwa alichokuwa anakitafuta si fursa nyingi za kupata fedha kupitia shughuli yake ya ombaomba. Alikuwa anatafuta mabadiliko ili asiendelee kuwa ombaomba, na ili apate hayo mabadiliko alitakiwa ile hali iliyomfanya kuwa ombaomba imuondoke, ile hali ambayo ilimfanya akawa ombaomba ibadilike, imwachie, apate mabadiliko yatakayomfanya apate mabadiliko ya maisha na kazi yake ya kufanya. Badala ya kufanya kazi ya ombaomba aweze kufanya kazi nyingine, kwa sababu mabadiliko yametokea kwenye kile kilichokuwa kimempelekea kuwa ombaomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu hiyo alihitaji kufanya maamuzi kati ya kudaka mtazamo mpya au kutumia fursa mpya, na hicho kilikuwa lazima kitokane na lengo lake la mbele. Anataka kuwa nani? Kama anataka kuendelea kuwa ombaomba na afanikiwe sana kwenye shughuli ya ombaomba, apande daraja au apate matokeo makubwa kwenye shughuli yake ya kuwa ombaomba, siku hiyo fursa na ilijitokeza, ilikuwepo. Lakini kama anataka akome kuwa ombaomba, pia fursa ilikuwa imejitokeza ya kukoma kuwa ombaomba. Yote hayo mawili yalihitaji mabadiliko ya mtazamo ili mojawapo kati ya hayo mawili litokee. Kristo Yesu asifiwe. Kwa Bartimayo alikuwa na maamuzi, alikuwa na maamuzi. Watu walikuwa ni wengi kuliko wakati mwingine hapo kwenye njia ambayo yeye alikuwa amekaa kando ya njia akiwa naomba sadaka kwa wapita njia kama omba omba. Na siku hiyo alikuwa na fursa ya kupata fedha nyingi au misaada mikubwa, kwa sababu ombaomba mafanikio yake yanatokana na wingi wa watu wanaopita hapo alipoketi. Kwa hiyo ombaomba wote huwa wanatafuta maeneo yenye mapito ya watu wengi. Ombaomba hawezi akaenda kukaa mahali ambapo mtu mmoja anapita baada ya dakika 20. Wanataka mahali ambapo kila sekunde kuna watu wanapita, ndipo mahali ombaomba wanakaa. Hawaendi kukaa mahali hakuna watu wanapita kila mara. Kwa sababu hiyo ndio maana ni vigumu kupata ombaomba wanaokaa vijijini, kwa sababu vijijini, njia za vijijini zinaweza zikapitwa na mtu mara moja, mtu mmoja baada ya dakika 20 au hata nusu saa, ndio mwingine apite tena wa pili. Lakini mjini Watu wanapita kila sekunde, na si kila kona za mji wanapita kila sekunde. Kuna kona zingine zina watu wachache wanaopita na kuna kona zingine wanazopita watu kwa wingi. Ko na mitaa ipo ambayo watu ina shughuli nyingi, na kwa hiyo watu wanapita pita kwa wingi, na kuna mitaa mingine haina shughuli nyingi, kwa hiyo haina watu wanaopita kwa wingi. Kwa ombaomba wote utawakuta wako kwenye mitaa yenye shughuli nyingi. Hakuna ombaomba mjinga anayeenda kwenye mitaa isiyo na shughuli nyingi. Kwanza huwapati vijijini kabisa, hakuna ombaomba kwa sababu hakuna watu wanapita kwenye njia. Lakini pia huwezi kukuta kwenye mitaa isiyo na shughuli nyingi ombaomba pia wamekaa. Ombaomba hawaendi kwenye mitaa haina shughuli nyingi. Ombaomba wanaenda kwenye mitaa yenye shughuli nyingi. Kunaamini hapo alipokuwa na keti Bartimayo alikuwa amepachagua kwa kuelewa kwa nini anapachagua. Kuna na yule mwingine wa kwenye hekalu, alijua hekaluni ni mahali watu wanaingia kwa wingi, na akakaa mlangoni kwa sababu ya wingi wa watu wanapita. Kwa hiyo siku hiyo kukatokea ongezeko la watu wengi sana. Yesu amekuja na kundi kubwa. Hiyo fursa ni kubwa sana ya kupata pesa nyingi, kwa sababu watu wanaopita ni wengi sana. Lakini wakati huo kuna fursa pia ya kubadili hali ile iliyomfanya kuwa ombaomba, maana Yesu mponyaji naye pia amepita, anapita hapo. Kwa kuna watu wanapita wana fursa ya kumpa pesa, na kuna mmoja anapita ana fursa ya kubadilishia hali yake iliyomfanya kuwa ombaomba, yaani upofu. Na yote yalihitaji mtazamo. Kama anataka pesa nyingi aendelee kuwa ombaomba kwa ufanisi mkubwa na kwa mafanikio makubwa, alikuwa anaweza kuchagua kuwaomba wale watu wote pesa, akiwemo na Yesu, naye angeombwa pesa. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano wa kuanza kuomba pesa kuanzia kwa Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi, na wengine wote, umati mkubwa uliokuwepo. Alikuwa na fursa ya kuwaomba wote pesa, na bila shaka pengine hata nusu ya kundi wangempa pesa, na siku ile angeweza kupata pesa ya kutumia kwa miezi kadhaa. Lakini pia alikuwa na fursa ya kumwomba Yesu mwana wa Daudi amponye ile hali iliyomfanya kuwa ombaomba, yaani upofu. Hiyo nayo ilikuwepo. Na kwa sababu gani? Anataka mabadiliko, anataka mabadiliko, asiendelee kuwa ombaomba. Kwa hiyo ndio maana nikasema mabadiliko hayaji kwa sababu fursa imeongezeka. Mabadiliko yanakuja kwa sababu mtazamo umebadilika. Mabadiliko yote hutokea si kwa sababu fursa zimekuwa nyingi na zimepatikana. Kuna watu wanapata fursa na bado hawezi kuzitumia na bado hawezi kupata mabadiliko. Kuna watu wana fursa zinawajia bado hata hivyo hawezi hata kuziona, na kwa hiyo hata hivyo hawezi kupata mabadiliko kwa sababu mtazamo wao umebakia wa zamani. Lakini kuna watu ambao hata kama zipo chache au hazipo kabisa, akishabadili mtazamo anazitengeneza mwenyewe fursa. Kitendo tu cha kubadili mtazamo, yeye mwenyewe anatengeneza fursa, wakati kuna mwingine anasubiri mwingine amtengenezee fursa. Yaani asipopata mtu akamtengenezea fursa, hana uwezo wa kupata fursa mpya kabisa, na wala hana uwezo wa kufanya mabadiliko kwenye maisha yake, kwa sababu hana uwezo wa kubadili mtazamo. Kuna watu wana aina ya maisha yasiyokuwa na uwezo kabisa wa kubadili mtazamo, na kwa sababu hawana uwezo kabisa wa kubadili mtazamo, lazima atafute mtu au angojee mtu atakayemtengenezea fursa, na wengi wamekwama hapo kwa sababu hawana mtazamo mpya. Basi kikwazo kikubwa ni mtazamo mpya. Watu wanatembea kwenye kikwazo ambacho siku moja niliwaambia watu kwamba Mungu amesema lazima tushughulike nacho, kikwazo cha ufahamu. Mtazamo mpya unatokea kwenye ufahamu uliopanuka au uliofunguka, ufahamu uliopona.
Ufahamu usipopona ni vigumu sana mtu kupata mtazamo mpya katika jambo lolote, na kwa hiyo atakwama mahali mara zote, si kwa sababu asingetoka, ila kwa sababu amebaki na mtazamo wake juu ya jambo fulani wa zamani. Kwa hiyo anabaki hivyo, hawezi kuwa na jambo jipya kwa sababu mtazamo si mpya. Jambo jipya ni matokeo ya mtazamo mpya. Maisha mapya ni matokeo ya mtazamo mpya. Kazi mpya wakati mwingine ni matokeo ya mtazamo mpya. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa sababu hiyo alipata mtazamo mpya, akasema sitaki tena kuendelea kuwa ombaomba, nataka kupona, nifanye kazi zangu mwenyewe. Sitaki kubaki nyakati zote hapa kando ya barabara, nataka kuona fursa zaidi ya barabara. Kwa hiyo ili nifanye hivyo lazima nione. Kwa hiyo hata kama kuna fursa, pesa nyingi ziko hapa sasa hivi, chaguo langu si pesa nyingi, chaguo langu ni macho. Kwa hiyo akaamua kuchagua macho badala ya kuchagua pesa nyingi. Kuna watu wanadhani ukiacha pesa kwa sababu umeona mbele zaidi ya pesa, wanakuona mjinga, mpumbavu. Mbona unaacha fedha hizo? Utazipata lini tena wakati mwingine? Wanadhani umekuwa huoni vizuri, ndio maana umeziacha fedha. Kumbe unaona, unaona zaidi ya hizo fedha. Maana hizo fedha ungezitumia miezi mitatu, minne, mitano, zingeisha na bado ungerudia pale pale kwenye kando ya njia kuombaomba. Lakini ukijipatia macho umepona kubaki hapo na maisha yako yatapata zaidi ya pesa za siku hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kutopabramia mambo ya haraka haraka ambayo hayatadumu, bali ni muhimu sana kuangalia mbele, kupata mtazamo unaokuonyesha zaidi ya mambo mengi ambayo unaweza kudhani yana manufaa ya sasa hivi. Ukaenda mbele zaidi, ukaona manufaa makubwa na ukachagua jambo ambalo muda huo hupati pesa, lakini ukishapata hilo, miaka ijayo au siku zijazo za usoni utapata pesa au utapata manufaa mapana. Naamini watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa Morning Light ya siku ya leo mmenielewa, na mimi nawaombea muwe na siku njema, na haya maneno ya busara yaweze kuwaongoza. Mungu awabariki. Baba Mwenyezi, ninaomba ukapate kutufungua akili wote. Tunahitaji kuwa na mtazamo unaotuonyesha mbele sana na manufaa ya mbele, jambo ambalo wakati mwingine limetushinda. Tunaomba neema leo na tunaomba msaada wa kimungu leo. Baba uliye mwema, na kuomba umsaidie kila mmoja aliyesikia katika jambo hili kwa jina la Yesu, amen. Ninayezungumza pamoja na ninyi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Namba yangu ya simu ni 0754 817 212. Karibu kwa huduma zaidi. Barikiwe, amen.